Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antiphas Lissu ambaye ameitaka serikali ya Kenya kuingilia kati katika madai ya kutekwa mwanaharakati Maria Sarungi ambaye alikuwa ametekwa Jumapili ya tarehe 12 mwaka 2025, kwa maana siku ya hii leo. Mtandao wa kimataifa wa haki za binadamu wa Amnesty International kuripoti taarifa hii. Maria alikuwa amekimbilia uhamishoni nchini Kenya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo amekuwa akiendesha televisheni ya mtandaoni ya Mwanzo TV inayotoa maudhui ya kuunga mkono demokrasia. Nikinukuu kile ambacho alizungumza kwamba ingawa tunatumai kusali kwa ajili ya maisha salama wa Maria, ni lazima tutoe wito kwa serikali ya kina watu wote wenye nia njema kutoka duniani kote kuingilia kati na kuhakikisha usalama wa Maria, aliandika hivyo Tundu Antiphas Lissu. Sasa baada ya kutoa taarifa hiyo Tundu Antiphas Lissu, punde kutokea taarifa hiyo, basi dakika kadhaa tu ikaripotiwa ya kwamba Maria ameshaweza kupatikana, watu wakisema kwamba yawezekana msukumo wa Lissu pamoja na wanaharakati wengine umepelekea mpaka kuweza kupatikana kwa Maria. Sasa mwanaharakati Maria alidaiwa kutekwa nchini Kenya amepatikana, huku akidai kuzungumzia zaidi kesho tukio hilo baada ya kuwa ametulia. Taarifa ya kutekwa kwa Maria ilitolewa Jumapili hii leo, ambapo katika video fupi iliyochapishwa katika kurasa wa X zamani Twitter wa Faith Odhiambo ambaye ni rais wa 51 wa chama cha wanasheria kutoka pale nchini Kenya LSK imemuonesha Maria akiwa na Faith pamoja na wengine, huku Maria akiahidi kuzungumza kesho kwa kina kabisa. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza Maria baada ya kuweza kupatikana, aliandika ya kwamba alizungumza ya kwamba asante sana, nipo salama, Mungu ni mwema, kesho nitachukua muda nitaongea na washukuru wa Kenya, wa Tanzania na watu wote wa kimataifa kwa sababu leo nimeokolewa. Alizungumza hivyo Maria. Sasa tusubirie Maria atazungumza nini, lakini pia Antiphas Lissu alichangia pia kwenye hicho kuhakikisha kwamba Maria anapatikana, lakini pia Maria anaonekana. Wengi kuingilia kati kwamba nguvu ya Tanzania pia imeonekana, nguvu ya wanaharakati pia imeonekana, lakini pia nguvu ya wanasheria pia kuhakikisha kwamba anamtetea Maria ili aweze kupatikana imeonekana dhahiri kabisa kwenye hili tukio ambalo lilitokea kwa Maria kutoka pale nchini Kenya alikwenda uhamishoni huko baada ya seke seke, baada ya mambo kuanza kuona kwamba Tanzania haendi sawa, akaenda pale nchini Kenya na yuko pale akiendelea na maisha yake. Tusubiri kesho atazungumza nini ama ataongea kipi. Hicho ndicho ambacho kimeendelea pale nchini Kenya, na wengi wakisema kwamba Lissu ameanza kuingilia mpaka siasa za Kenya, ameanza kuingilia mpaka mambo ya Kenya, mambo yakiwa mengi kama hivyo. Weka comment yako hapo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.